Jukumu kubwa sana kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji.
Uhamiaji Habari.
Kwa majina naitwa Naibu Kamishna wa Uhamiaji Abdalla Ramadhani Toa, ambaye kwa sasa ndio kaimu mkuu wa chuo hichi cha kikanda TRITA hapa mjini Moshi. Hapa tu ni chuo cha uhamiaji, tunatoa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya makundi mbalimbali ya watu ambao wanashughulika na masuala ya kiuhamiaji, maafisa uhamiaji, wadau kutoka nje ya taasisi, nje ya idara za serikali, ndani ya idara za serikali, pamoja pia na wadau mbalimbali wa taasisi za kiraia. Hili ni kundi la 10 ambalo mafunzo haya yalianza tarehe 7 mwezi huu wa 12 mpaka leo tarehe 11 tunahitimisha, ambapo wamepewa mafunzo mbalimbali kwa masuala ya kiuraia, masuala ya haki za usafiri, haki za ukazi na kadhalika, namna ya kuomba na kupata, taratibu za kufuata, na haswa kubwa kwenye malipo ya fedha za serikali, namna gani ambavyo wanapaswa kufanya malipo ya vibali hivi baada ya kupewa control number kadhalika. Na pia hili kama nilivyosema ni kundi la 10 ambalo linaitwa Operation Uhuru, na tumelipa jina la Operation Uhuru kwa sababu tumefanya mafunzo haya katika kipindi hichi cha kusherehekea uhuru wa nchi yetu. Lakini kabla ya kundi hili la 10 tulikuwa na makundi mengine 9 ambayo katika vipindi tofauti tofauti vya nyuma tumekuwa tunatoa mafunzo haya kwa wadau mbalimbali kutoka taasisi kama nilivyoeleza awali za kiraia pamoja na za kiserikali na kadhalika. Kwa sasa tuko kwenye mazungumzo bado, tunafikiria kuyakutanisha haya makundi 10 yote kuanzia la kwanza mpaka hili la mwisho. Kama tutafanikiwa mwezi Januari mwishoni ama Februari mwanzoni, tunataka tuyakutanishe hawa washiriki wa makundi yote haya ili tuweze kukaa nao pamoja, tukiwa na Kamishna Jenerali wetu, waweze kutueleza nini walicho mafanikio yao baada ya mafunzo haya, baada ya mafunzo walipoenda kutekeleza kufanya kazi zao huko kwenye maeneo yao ya kazi, nini mafanikio walioyaona, nini changamoto walizokutana nazo. Tujadili pamoja tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata njia ya kuendelea, yani way forward. Leo malengo makubwa ya mafunzo haya kwa kweli ni kuwapa elimu wadau mbalimbali ambao wanashughulika na masuala ya kuhudumia wageni wanaokuja kufanya kazi na kuishi hapa nchini. Yaani ndio lengo kubwa, kuhakikisha kwamba ndugu zetu hao wanakuwa wanaishi kisheria. Ndugu zetu hao ambao wanakuja kupata mafunzo haya wanaelewa sheria na taratibu za kushughulikia, namna gani ya kushughulikia hawa wageni wanaokuja kuishi na kufanya kazi katika maeneo yao waweze kuishi nchini kwa kufuata sheria na taratibu za kiuhamiaji. Hii itatusaidia tunadhani kama idara, kama maelekezo ya Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Mapikala yanavyosema, tunadhani kwamba kwa kufanya hivyo sisi kama idara tutatoa mchango wetu wa kiuchumi kwenye nchi yetu hii, kwa maana ya malipo ya vibali vile. Tutatoa pia mchango wetu wa kiusalama kwenye nchi hii, kwa maana ya kuwatambua hao wanaopata mafunzo hapa. Wakishaelewa, wakishakuwa wazalendo, watatusaidia sisi sasa kutujulisha uwepo wa wageni hawa ambao wako katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa kuwatambua, maana kuna mwingine anaweza akaingia akajificha ficha, mtu mbaya akaja akatuletea madhara nchini. Sasa hawa wakishapata uelewa, wakitupa taarifa sisi kama uhamiaji, yule bwana mkosaji anaweza akachukuliwa hatua. Hasa ndio malengo makubwa ya mafunzo haya, kuisaidia nchi yetu kuendelea zaidi kiuchumi na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu. Maadili kwa watumishi wetu wanaambiwa kila siku. Nilikuwa na koti alichokisema Afande Kamishna Jenerali juzi tulipokuwa kwenye kikao hapa, pia nikawa narudia alichokisema Naibu Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kailima kusisitiza, sote sisi kama viongozi wa idara tuna wajibu wa kuwasisitiza askari wetu kuendelea kuwa na maadili. Kwa kuwa na maadili maana yake ni kwamba tutaisaidia nchi yetu kusonga mbele kiuchumi. Tunatamani sana, tunatamani taasisi zote ambazo zinashiriki zinahusika na masuala ya kuajiri watumishi wa kigeni nchini zingewatuma maafisa wao kuja kufanya mafunzo haya. Maafisa utumishi pamoja na wanasheria wa kampuni haya. Tuna hakika kabisa tunaendelea kufanya jitihada ya kujitangaza kwa kutumia njia mbalimbali. Tuna hakika baada ya muda mfupi elimu hii, uelewa wa taasisi hizi kwamba kuna mafunzo haya katika chuo hichi utawafikia na tutaweza kufanikiwa kuwapata kama si wote basi idadi kubwa ya hao wanaopaswa kuja kupata mafunzo haya.